Za umeme. Sasa tuzamie masuala ya kawi. Kwa wengi gugu maji yaani water hyacinth linasalia kuwa tishio kwa mazingira na hata kwa shughuli za uvuvi kwenye ziwa Victoria. Japo hali imekuwa ya kutamausha, baadhi ya wenyeji wa eneo la Dunga Beach katika kaunti ya Kisumu sasa wanafaidi kwa kawi safi inayozalishwa kutokana na gugu hilo kutoka kwenye maji. Gloria Milimu na taarifa hiyo kwa kina.
Kama kitanzi, gugu maji lazidi kutanda kwenye uso wa ziwa Victoria na kufyonza uhai uliomo pamoja na posho la wenyeji wa eneo hili ambao wanategemea ziwa hili kujikimu kiuchumi. Gugu hili limekuwa kero la muda mrefu, ndiposa baadhi ya wakazi hapa hulizingatia kuwa laana. Hata hivyo, wanasayansi hawajakata tamaa, kwani wamekuwa mbioni kutafuta suluhu mwafaka na la kudumu. Mojawapo wa njia hizi ni kutafuta mbinu za kuligeuza gugu maji na kulifanya kuwa la manufaa kwa wakazi. Sasa yaonekana kuwa kuna mwingi. Gugu maji latumiwa hapa kama malighafi ya kuzalisha kawi safi, yani green energy.
Haina moshi, inapika sembamba, kila kitu ni safi kwa nyumba, hakuna ugonjwa. Ukitofautiana na ile ya kuni na makaa, unaona kama ni cheaper.
Hata hivyo, iweje mmea huu ambao umezingatiwa kuwa bugdha ukawa na uwezo wa kuzalisha kawi? Tunakutana naye Enoch Owuor akiwa kwenye pilkapilka za kuandaa gugu maji kwa utengenezaji wa kawi almaarufu kama biogas. Anaeleza kwamba gugu hili lina chembechembe za nitrojeni miongoni mwa zingine ambazo huliwezesha kuganda kwa urahisi.
We decided to use the water hyacinth and also fish offal, which we get from the women doing fish deep frying, that's the fishmongers. We are trying also to clean the environment by collecting the fish offal and also food remains from the restaurants around.
Ili kuwafikia kiwango kinachostahili, mchanganyiko huu hupitia hatua nne.
After the installation of the system, you feed cow dung first. The cow dung will bring the right bacteria, what we call anaerobic bacteria, which does the actual digestion of what you feed, that's the feedstock. Then afterward, you can feed any other organic matter, but for us here in Dunga, we feed water hyacinth, which we collect from the lake or the shoreline, depending on where it's available at that moment. We bring it to the site, then we shred with a shredder. The system behaves like our stomach, where you have to chew food first. After chewing food, now the rate of digestion can be faster enough.
Gesi hii inaweza kutumika kwa shughuli ya upishi, kukausha vyakula aina mbalimbali kama vile mboga, matunda na hata samaki, wingu linapotanda na kupunguza makali ya jua.
After digestion, there are some stuff which remains. Someone might regard them as waste, but it's not a waste, it's a valuable material. We call it bioslurry for domestic systems, but for this system, it comes out in pure liquid, which we call bio-tea. It's full of nutrients, so we can use it for farming purposes, or you can give to the livestock.
Takwimu za shirika la afya duniani yani WHO zinaonyesha kwamba watu bilioni 3 wanatumia kawi chafu kwa kupika. Gesi aina ya carbon monoxide inayotokana na kuni au makaa hayo husababisha vifo vya takriban watu milioni 4 kila mwaka kote ulimwenguni. Hapa Kenya, Wizara ya Afya imethibitisha kuwa watu 14,000 hufariki kutokana na athari za gesi ya carbon monoxide. Ndiposa wataalamu wanasisitiza kuhusu umuhimu wa kukumbatia kawi safi kama njia ya kupunguza vifo hivi pamoja na kuhifadhi mazingira. Gloria Milimu, KTN News.
Shukran sana Gloria Mulimo kwa taarifa.